Kwa kweli tunashukuru Mungu ambaye alitupa kibali cha kuja huku Ludewa. Ilikuwa sio kitu cha kawaida. Hata sisi hatukuweza kuwaza kwamba tunaweza tukaja Ludewa. Lakini tunaamini kwa msaada wa Mungu alituwezesha tukafika salama. Changamoto tulikutana nazo mbalimbali, lakini Mungu alitusaidia. Amina. Nashukuru Mungu. Pia Mungu alimsaidia sana mme wangu. Roho Mtakatifu akamsaidia kumuongoza kwamba aanze na lipi, aendelee na lipi, kwa sababu unapokuja ugenini jiografia inakuwa ni ngumu sana kuijua tabia za watu wa huku, kwa sababu hata kama tumeokoka lakini tabia kulingana na eneo husika zinapishana. Kwa hiyo tunashukuru Roho Mtakatifu alimtumia kwa viwango vikubwa sana mme wangu kukabiliana na changamoto alizokutana nazo huko. Amina.
Na baada ya kufika, pengine kuna mbali ya changamoto ambazo umekutana nazo wakati mnakuja huku, we kama wewe ulishawahi kufika maeneo ya huku au ilikuwa ni mara ya kwanza?
Kusema ukweli, ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. Nasema kwamba ni Mungu alikuwa ameuandaa moyo wangu na moyo wa mme wangu pamoja na moyo wa watoto wangu. Ilikuwa ni kitu kigumu sana kukubali kwenda sehemu ambayo ifahamu kabisa. Hasa sisi tumezoea kuishi sehemu nyingine, kwa kuja kukutana na mazingira mengine ikawa ni ngumu. Lakini Mungu alitusaidia sana. Kwa hiyo tulikuja kwa kumwamini Mungu. Amina. Mimi kama mimi nikasema, kama wewe Mungu upo na Mungu ndio unayesema na watumishi wako, umeongea pamoja na sisi, wewe ndio uliumba mbingu na nchi, hatuwezi kukataa kokote kule utakakotupeleka. Tulikuwa tayari na huo moyo wa utayari. Ndio maana ilikuwa ni kitu sio kigumu sana. Tulipopata habari kwamba tuje Ludewa, tulikubali kirahisi kabisa.
Na wakati mnakuja, sio kwamba mume wako ndo alitangulia, mlikuja wote kwa pamoja na familia nzima yani?
Okay. Kwa habari ya kuja kwa mara ya kwanza kabisa, ilikuwa ni kama visiting, yani kama kutembelea, kuja kuona eneo husika. Niliambatana na mme wangu. Nikasema mme wangu twende. Sio kwamba tunakuja kujadili kwamba sasa tusije kwa sababu tumekuta mazingira haya, hapana. Tulikuwa tunakuja kwa ajili ya utambulisho wa mimi na yeye.
Na mlipokuja mlifikia wapi?
Tulipokuja tulifikia kwa mwangalizi. Aliyekuwa mwangalizi aliyetupokea, tukafika nyumbani kwake.
Aliyewapokea.
Tulifika siku ya Jumamosi tukalala, Jumapili tukaamkia kwa utambulisho.
Kwa hiyo mna familia nzima mlifikia kwake?
Hapana, kama mara ya kwanza kabisa kwa ajili ya utambulisho tulikuja wawili.
Okay.
Kwa sababu watoto walikuwa masomoni, kwa hiyo nikaja mimi na mme wangu. And then tulivyotoka hapa, tulivyorudi sasa huko tulikuwa tunaishi, ikabidi tuanze kufanya process za kuhamisha watoto na kuwaleta huku na mambo mengine.
Kwa muda ambao umekaa hapa, ni magumu gani ambayo umekutana nayo?
Mimi nasema kwa muda ambao tumekaa huku, siwezi kusema ni magumu, ni changamoto za kawaida kabisa ambazo hata tungekuwa huko tulikuwa tunaishi labda tungekutana nazo. Lakini maadamu Mungu ndio aliyetuleta na kutuongoza kuja huku, hatuzichukulii kama ni changamoto. Kwa pia tunavyozikutana nazo huwa tunamtwika yeye mwenyewe aliyetuleta huku, kwamba Mungu husika katika hili, tusaidie, tupe kushinda hilo.
Okay. Kama mama mchungaji, na sasa mna kanisa kubwa na ni lina washirika wa kutosha, mikakati yako kama mama mchungaji ni ipi?
Mikakati yangu kama mimi mama mchungaji ni kwamba tunatamani Ludewa ibadilike. Ludewa imjue Bwana, watu waokolewe, wamama walioko huku niweze kukutana nao waweze kubadilika. Kwa hiyo mimi kama mama mchungaji na washauri wenzangu wa mama wachungaji, tunapopata wito wa kwenda vijijini au sehemu mbalimbali tusikatae, na pia tuwasaidie waume zetu kuwa kama chachu ya kufanya kazi ili waweze kuwajibika, ili Mungu aendelee kuwatumia kwa viwango vingine. Tusiwakatishe tamaa, kwa sababu yeye Mungu ndio aliyewaita kwenye hiyo huduma. Alivyomuita mtumishi Martin Moses Kabojoka ambaye ni mme wangu, pia mimi nipo nyuma yake kama mama. Kwa natakiwa nimsaidie kwa hali na mali. Ni yani mimi nisije kuwa kikwazo cha yeye kushindwa huduma. Na mimi hicho kitu nimeshasema kwamba hakitaweza kutokea. Labda kama sitakuwepo duniani, nitapambana kwa juu chini nihakikishe huduma ya mume wangu inasimama. Pia napenda kushukuru sana wamama ambao nimekutana nao Ludewa, tuseme Njombe kwa ujumla, akiwepo Mama Askofu Nyagawa pamoja na mume wake, mama pamoja na uongozi wote wa jimbo pamoja na section, wamama wenzangu wote wa makanisa mahali pamoja. Ninapenda kuwashukuru sana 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 kwa ushirikiano ambao wanaoonyesha mpaka sasa. Japo tunaendelea kufanya mikakati, lakini ushirikiano wao nauona. Mungu amewatumia kwa kiwango kikubwa sana. Nipende kuwashukuru rasmi kwamba Mungu wa mbinguni awabariki kwa ushirikiano wenu ambao umeonyesha kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Maana ukifika ugenini ukakuta ushirikiano hamna, inakuwa ni ngumu, lakini kwa vile wao walionyesha ushirikiano, unaona kabisa jinsi wanavyoonyesha moyo wa upendo wa kutujali, kututhamini. Kwa kweli tunashukuru sana sana, nasema Mungu wa mbinguni awabariki. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu sana. Kushukuru kwa Mama Robert Swai wa kanisa la Kinondoni Revival Church. Niseme na asante kwa malezi mazuri aliyoonesha kunilea. Mimi binafsi kama mimi natoa shukrani zangu kwa sababu yale nao yaishi ndio yale ambayo mama alikuwa anatufundisha. Nilikuwa najisikia vizuri sana nikienda kumsalimia mama. Yani unajisikia raha kila saa, unatamani uonane naye kwa sababu ni mtu aliyejaa ucheshi, aliyejaa furaha, upendo. Ananiambia, Faith mwanangu, watoto wako wanaendeleaje? Mme wako? Nilikuwa najisikia kufarijika sana sana. Kwa nilikuwa naenda ofisini nakuta baba na mama, nitapokelewa yani mpaka unajisikia raha. Alafu mama alikuwa anatufundisha mambo mengi sana. Tukienda WWK, anatufundisha jinsi ya kuishi wamama kama wamama, anatufundisha jinsi ya kulea watoto, jinsi ya kuishi na wamama wenzetu, jinsi ya kuishi kama, yani yale mafundisho ndio yaliyo reflect yaliyonifanya mimi mpaka kwenye huduma yangu ya kuwa mama mchungaji au mama mwangalizi wa section ya Ludewa imekuwa rahisi sana sana, kwa sababu yale nao yaishi ndio yaliyotokana na mama. Maana pale ndio nilipolelea wokovu wangu Kinondoni. Kwa hiyo kwa kulelewa katika maisha yangu ya wokovu pale Kinondoni, nikajifunza mambo mengi mengi, kwa sababu watoto wote nimezalia pale mpaka wamekuwa watu wazima. Kwa hiyo ni maisha marefu sana. Kwa hiyo nimejifunza vingi sana kutoka kwa mama. Na pia nishukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu, Baba Askofu Robert Swai. Najua kwa jinsi anavyoishi vizuri na mama, ndio maana tukapata matunda kutoka kwa mama, matunda yaliyo mema. Kwa hiyo mama akawa ni msababishaji mkubwa sana wa mimi kuishi huku Ludewa, kukabiliana, kukutana na wamama wenzangu, kuongea vizuri. Mama aliyejaa hekima anatakiwa aweje, mama aliyemtumishi anatakiwa aweje, sisi kama wamama tunatakiwa tuishije, tulee vipi familia zetu, na pia tuwasaidie vipi waume zetu katika huduma zao. Mungu wa mbinguni akubariki sana mama. Mimi mwanao nakushukuru sana sana sana. Mungu akubariki.